Yes, tuko na Oda Paccy kutoka Rwanda. Welcome to the show.
Thank you so much.
Hi.
Hi.
How you doing?
I'm just fine.
Unaweza kuongea Kiswahili?
Kidogo. Yes.
Kidogo. Okay. How do you say this is a good show in French?
Good show.
This is a good show.
In French. Seriously, I don't know French.
Oh. Eh bana, Kinyarwanda.
Kinyarwanda, ikiganiro cyiza.
Eh, Ikiganiro chiza.
Kiganiro chiza.
Ikiganiro cyiza.
Unaona bana.
Yeah.
How do you say this guy is a weed smoker?
Hmm?
How do you say this guy is a weed smoker? Kinyarwanda. Huyu.
You want a street slang?
Yes, street slang.
Arachoma.
Arachoma sana wewe.
Yes.
Chin Bees, mambo vipi?
Bwana fresh sana.
Inakuwaje mwanangu?
Yesu yupo.
Vizuri sana ulichokifanya kutoa album kama zawadi. Umeona bana?
Yep.
Yes, that was a good thing. Umeona bana, kwa sababu una flavor kali sana wewe. Na flavor zako watu wanaburudika nazo mtaani.
Thanks man. Thanks a lot, bro.
Haswa ile ngoma ambayo ulikuwa umesample kutoka kwa Chris Brown, kusema kweli, kwanza watu walikuwa wajui umesample kutoka kwa Chris Brown. So watu wakawa wana jam nayo, watu wakati wana jam nayo ndio wakagundua mbona kama ngoma inafanana na ngoma fulani. Kwa nini ulisample bila kutoa haki au kuzungumza kwamba ni sample?
Of course watu wanashindwa kuunderstand kwamba ile ngoma kama idea zile, unajua kwanza mziki unatokana na mziki bro Samuel, na mziki kwamba sometimes unavyokuwa unasikiza mziki sana ndio unakuwa unapata concept na nini, ila watu walikuja kucheki kama imesampliwa kwa sababu kulikuwa kuna vitu fulani ambavyo vimerelate kwenye ule mchongo, ila kikubwa hamna kitu yote kama hiyo, ila fresh bless up.
Muziki unatokana na? Okay. Okay, Oda Paccy, kitu gani kimekuleta Tanzania kuja kufanya kazi na huyu jamaa?
Yeah. Oh, I've seen his video yake, wimbo wake Kababaye, and nimependa sana. Yeah, imekuwa hit East Africa and Rwanda too.
Okay. Ndio.
So I said, oh, who is this guy?
Yeah.
So what if we do something together? Yeah.
Bana, mmekuwa mkiangalia video za Chin Bees kwenye TV au online, na huyu ndo director ambaye amekuwa akiziongoza pale Wanene Entertainment. Bro, unaitwa nani?
Yo, naitwa Destro.
Destro.
Yeah, Director Destro from Wanene.
Destro. Director Destro. Director Destro, umeongoza video ngapi za Chin Bees?
Toka Chin Bees asainiwe Wanene,
Ambazo ni twende.
nime direct
Baye
Kababa Ye,
Kababaye, nime direct Check It na pia nime direct ngoma hii ambayo ametoa na Oda Paccy.
Check It,
Kwa hiyo ni jumla ya ngoma.
Ametoa na huyu hapa. Ile ya kwanza kabisa Pepeta nani?
Pepeta. Pepeta directed by nani anaitwa Rahul Kumar.
Rahul Kumar.
Yeah.
Yes. Okay. Kwa hizi tatu za mwisho hizi umezisimamia wewe.
Yeah, nimezisimamia mimi.
Unaitwa nani director?
Director Destro.
Director Destro bana, ndio huyu jamaa kama ulikuwa ufahamu nani ambaye amesimamia kazi za Chin Bees, ndio huyu jamaa. Naomba mic. Okay, Chin Bees niko naye pia kwenye Friday Night Live na hii kazi ni duet, ni kazi yao wote wawili wana share chini ya Wanene Entertainment.
Tututwe.
Tunaitazama muda huu kuitazama na kuisikiliza Sweet Love kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV. Nani ameandika huu wimbo?
Biz. Yes.
Aha, okay, wote.
Yeah. Biz Gang.
Yeah, what?
Yeah. Nimeambiwa Check It ni kubwa sana mzee, na ndo labda ilipelekea album kutoka ili push album na album ikubalike zaidi.
Yep. Yep.
Ni nchi gani zaidi Check It imekuwa kubwa?
Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, unajua yeah, na mpaka napokeaga mashout nje ya nchi kabisa, Marekani huko bana, this is a bang and all that.
Yeah. Yeah.
Ushanisoma. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe nakuwa napata faraja sana. Hata yenyewe Oda Paccy aliniambia bana kwa kwao ni noma yani.
Okay.
Kwa vigezo gani sasa? Kubwa sawa, labda tusiipo kwenye matop top nini huko pande hizo hapo.
Yes, kuna comments kibao juu ya kazi ya Oda Paccy of course. Chin Bees, ndio naelewa wewe ni msela, umetoka kwenye maisha fulani na issue zingine kama hizo.
Yep.
Kazi zako zimekuwa kubwa, kitu gani ambacho unafanya ku take advantage hivyo vitu? Umeshaanza kutafuta show na issue zingine kama hizo. Kitu gani unafanya ku take advantage kwamba una hits kubwa kwenye nchi tofauti?
Advantages ndio hivyo, baada ya kazi ni unajua kinachofuata ni kitu ambacho kinaingiza mtonyo, right? So shows zipo kibao za nje, ushanisoma kama Agosti 8 na show Kenya hapo, watu wangu wa Kenya wajiandae, I'll be there. So Hivyo.
True that. Tuko live muda huu kupitia facebook.com/eatv.tv as I told you. Tupia comment yako na mkubali Chin Bees, ila anatakiwa ajielewe watu wanampenda kwa style gani katika uimbaji. Asichanganye mashabiki, atapoteza watu wake kwa vikosa vidogo vidogo. Inaweza ikawa ukweli, inaweza ikawa pia sometimes so confusing. Chris Brown ana rap, anaimba, Nicki Minaj ana rap, anaimba sometimes, anafanya trap.
Ah, naimba.
Like, ndio tunamjua Chris Brown kwa kuimba, but hata akirap pia mimi na enjoy, si ndio?
Ah, sana mwe na fresh.
I don't know. So Chin Bees kusema kweli bana, ndio anaimba ma style tofauti tofauti sana, ana confuse. Anaweza kufanya pepeta teta afu akaja kiasara na unisomi. Sasa you be like, that's Chin Bees anafanya nini? Is he rapping? Anaimba? Confusing. Wewe unachukuliaje comment ya umshikaji?
Comment ya mshikaji ameongea katika mind fulani ambayo iko finyu. Sio kwamba nimemcrush, lakini ameongea katika mind fulani ambayo ni narrow minded, kwa sababu unajua katika mziki unapokuwa labda unafanya style fulani labda bana na rap kinoma, watu wanakuwa wanakuchoka, unajua eh?
Yes.
Hata kama utakuwa una flow a lot, ushanisoma, watu watakuwa wanakuchoka, lakini mwisho wa siku katika mziki mimi ninachokijua katika mind yangu kwamba usijiwekee obstacles, kwamba ile obstacles bana mimi nachana kwanza ukiimba yani kwamba
Obstacles ni mipaka, limits. Usijiwekee vizuizi.
eti ai bana yeah, of
Vikwazo ni vikwazo kaka, ni vikwazo, vikwazo, sio mipaka.
Eti vikwazo.
okay, poa, usijiwekee vikwazo, unajua, kwa sababu unaposema kwamba unajua zamani game yetu ya kibongo wakati inakuwa kulikuwa kuna itikadi kwamba bana mimi na rap, kwa mtu wa kuimba unamchukulia bana mbongo flavor huyu miaisho.
Bana pua.
Sasa hiyo kumbe ilikuwa inafelisha, mwisho wa siku mind yako inakuwa ina stick pale pale kwenye kurap. Mwisho wa siku watu ambao ndo mamenta wako, yani watu ambao wewe mwenyewe unawaangalia wanakuwa wana move on, wanaimba, kwa sababu Jigga alikuwa anapiga katika ngumu, lakini mwisho wa siku anagonga trap. Ushanisoma, yuko pale I'm on the top on the maybe kachana kwenye trap. Ushanisoma. Lakini sasa kama ulikuwa una Abu Mkuba, mimi namkubali Jigga, Abu Mkuba bana, mtu anapiga trap miayusho, mwisho wa siku unakuwa umebaki nyuma, mwenzako ameshakuacha pale. Unapokuja kufunguka bana, ngoja sasa nigonge trap, ushafeli.
Watu washaondoka.
Shachelewa. Huyu ni Cosmas Bernard 15 ndo anatupia hiyo comment. Shout out sana kwake Cosmas Bernard, Crazy Bird yo. Bonge moja la ngoma. Huyu ni Momaria 255. Chin Bees ni mnyama sana ise. Ana sound poa.
Blaze up.
Sipedei Matias anasema hivyo, chupa kali sana, verse za kutisha bro. Hii ni studio wapi imefanyika hii video?
Wanene Entertainment, King Luf upon the A. Yeye ndo ametisha katika hiyo beat, bila kumsahau mkurugenzi wangu Dash Pandit katika zile arrangement, kuna Sartaki, kuna Cheese and Brain. Unajua Wanene tuko team kubwa, so vitu vingi vinakuwa vinafanyika pale, kwa kitu mpaka kinakuja kutoka kinakuwa ni perfect.
Yeah. We go for a short break and we'll be right back. Naendelea kusoma comment zenu of course kuhusiana na kazi mpya ambayo umetoka kuitazama muda huu, lakini issues zote ambazo zimehappen leo kwenye Friday Night Live. Niko pia na Bill Sepenga. Stay tuned kwa ajili ya performance kali sana kutoka kwa Chin Bees. Ni ngoma gani ambayo ungependa aifanyie show leo kwenye FNL? Mtupie comment yako muda huu kupitia Instagram @SamMisago. Tuko live pia kupitia Facebook ili aweze kuifanyia chochote. Nazungumza na director wa hii video juu ya marangi rangi haya malight ambayo ameyapanga. Hizi ni container ngapi ulitumia kwenye hii video? Container 4.
Zile ni container 6 zile.
Container 6, magari mangapi?
Magari mawili,
Magari mawili, container 6.
container 6.
Tunaangalia ubunifu jamani, tunapozungumzia seti sometimes watu wanasafiri kwenda nchi za mbali, alafu kule wanaenda kupangiwa makontena hivi hivi alivyopangiwa Chin Bees.
Au wanaweza hata wasipangiwe wakapigwa blue screen tu.
Kapigwa blue screen, watu wakafanya video, wamekuwa pipa, si ndio?
Kweli baba.
Yep.
Yeah, na vitu vingine kama hivyo. Unawaambiaje sasa directors ambao kwa namna moja ama nyingine ubunifu kama huu unabidi uongezeke zaidi kwenye video Tanzania? Unasemaje?
Nachoweza kuambia madirector ambao wananiangalia sasa hivi ni kwamba video inahitaji ubunifu wa hali ya juu ili iweze kumvutia mtazamaji. Kwa hiyo kinachohitajika zaidi ni ubunifu na kuhakikisha wana provide quality ambayo inahitajika kimataifa. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho wanatakiwa wakizingatia.
Chin Bees, unapenda mavideo yenye giza giza, eh? Chukua mic. Unapenda mavideo yenye magiza giza, eh?
Hata utoka ile magiza giza ile.
Hapana, hii ni video fulani ambayo
Magiza giza matata yani.
sikiliza, unajua ukizungumzia nyonga nyonga tumepiga nje.
Yani mavideo fulani hivi ya ku
Tukizungumzia pepeta tumepiga ndani, lakini inawaka.
Ukizungumzia Kababa Endo inawaka kabisa. Hii tulipanga tupige low light ambao ni director pamoja na mkurugenzi wangu Dash Pandit. Yani wao ndo walikuwa wana discuss hiyo idea, wao ndo wameleta idea kwamba bana tunapiga low light, tunang'aa sana. Na still low light ukiangalia unapata kila details.
Young Killer amesajiliwa kwenye lebo yenu wa Wanene Entertainment.
Yep. Yep.
So far uko vipi na yeye studio, mmeshaingia pamoja?
Young Killer mimi mwanangu kitambo kabla hata hajaja Wanene. So nimefurahi sana kukutana naye pale, everything is cool. Jahazi linazidi kusonga.
True that.
Yep.
Yes, I don't know, ameshachagua ngoma kibao, si ndio eh? Chin Bees anadondoka hapa right now. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Pu, pu.
Dondoka Vunja Bei Stores kesho kwa ajili ya shopping ya weekend yako, of course, kwa ajili ya shopping ya weekend yako Vunja Bei Stores pale kwa jeans ni shilingi 19,000, unapata t-shirt na tops kwa shilingi 10,000 tu. Kila jeans ya kike na ya kiume ni kwa shilingi 19,000. Wacheke kwa Instagram kupitia @VunjaBeiStores. Muda huu uchukue chochote, it's a weekend, lazima uonekane uwe na muonekano mkali. So kwa wale ambao mnataka tops, the ladies ni kwa shilingi 10,000 tu, t-shirt kwa shilingi 10,000 na jeans kwa shilingi 19,000. Vunja Bei Stores Sinza.